Changamoto nyingine ni suala la watumishi wa darasa la saba waliostaafishwa ajira. Kuhusiana na suala la watumishi hawa waliositishwa ajira, kama mnavyokumbuka, serikali ilitoa msamaha na kuwarejesha kazini watumishi walioajiriwa kabla ya tarehe 20 Mei mwaka 2004 ambao hawakufanya udanganyifu wa vyeti pamoja na watumishi waliojiendeleza na kujipatia sifa stahiki kwa mujibu wa miundombinu ya utumishi wa umma. Kupitia msamaha huo, nafahamu kuwa watumishi 4380 walirejeshwa kazini. Hata hivyo, napenda kutumia fursa hii kurudia maelezo ya serikali kwa waajiri kuhusu kuzingatia sheria, kanuni na taratibu katika kuhitimisha ajira za watumishi walioajiriwa kwa elimu ya darasa la saba na wale walioghushi vyeti. Aidha, najua kwamba wapo waajiriwa wa darasa la saba waliostaafishwa na kulipa mafao yao kisheria, na vile vile wapo ambao hawajalipwa kutokana na madai au kisingizio kwamba serikali bado haikutoa mwongozo mahsusi wa kulipa mafao hayo. Lakini najua pia kwamba wapo ambao hawajalipwa kutokana na kutokuwepo kwa kumbukumbu za ajira zao. Sasa hapa niwaagize waajiri wote waliokuwa na wafanyakazi wa aina hii wafanye inavyowezekana kila mwenye haki aweze kupatiwa haki yake. Natambua kwamba wafanyakazi hawa walikuwa wanakatwa mikato inayokwenda kwenye mifuko ya jamii. Ile ni haki yao. Walitoa jasho lao wakakatwa wakapeleka kule. Kwa hiyo niombe sana waajiri wale wasio kumbukumbu za wafanyakazi wale waziweke kumbukumbu vizuri, na wale ambao hawajalipwa kwa kisingizio kwamba serikali haikutoa mwongozo, mwongozo sasa ni huu, kila mwenye haki yake alipwe haki yake. Na hapa naitaka ofisi yangu ya utumishi na utawala bora kusimamia zoezi hili. Ndugu wafanyakazi, changamoto nyingine zilizoelezwa ni kuhusu mabaraza ya wafanyakazi sehemu za kazi, uhuru wa vyama vya wafanyakazi, ajira za raia wa kigeni na unyanyasaji na udhalilishaji wa wafanyakazi kazini. Kimsingi, changamoto hizi ni za kiutendaji. Sheria zipo, kinachohitajika ni usimamizi na utekelezaji wa sheria zilizopo. Hivyo basi, naziagiza mamlaka husika, hususan wizara inayosimamia masuala ya ajira na kazi, kuhakikisha wanasimamia masuala hayo kwa mujibu wa sheria, lakini pia kuzingatia maslahi mapana ya taifa. Nafahamu kwa taasisi za umma 40 hazijaunda mabaraza ya wafanyakazi. Naziagiza taasisi hizo kuunda mabaraza hayo mara moja. Kwa upande wa sekta binafsi, natambua kuwa sheria haiwalazimishi, lakini nawahimiza kuyaanzisha kwa vile faida zake ni kubwa, na panapokuwa na mabaraza ya wafanyakazi ndipo utendaji kazi na maslahi ya watendakazi yanapozungumzwa vizuri. Aidha, nawakumbusha waajiri kwamba suala la kuanzisha vyama vya wafanyakazi na uhuru wa vyama hivyo sio la hisani, bali lipo kisheria. Hivyo natoa wito kwa waajiri kuruhusu wafanyakazi kuanzisha vyama vyao kwa uhuru. Vile vile ningependa kutoa rai kwa viongozi wa vyama hivyo kuhakikisha haviwi chanzo vya migogoro sehemu za kazi. Na wasihi pia viongozi wa vyama vya wafanyakazi kuhakikisha wanawasilisha serikalini taarifa za unyanyasaji na udhalilishaji unaotokea kwenye maeneo yao au maeneo yao ya kazi ili hatua ziweze kuchukuliwa mapema. Kuhusu suala la vibali vya ajira za wageni, hili nilishalitolea maelezo wakati nikiwaapisha makatibu wakuu, lakini ninachotaka kusisitiza ni kwamba vibali kwa raia wa kigeni kisiwe kikwazo kwenye shughuli za uwekezaji.
Vibali vitolewe kwa kuzingatia sheria, lakini pia kwa kuzingatia maslahi mapana ya taifa. Kama nilivyosema, nchi yetu inawahitaji wawekezaji wa ndani na wa nje ili kuchochea ukuaji wa uchumi. Lakini sambamba na suala hilo la vibali vya wageni, naiagiza Wizara inayosimamia Kazi na Ajira kuliangalia vizuri suala la mawakala wa ajira. Mawakala hawa sasa badala ya kuwa mawakala wa ajira wamekuwa waajiri wao wenyewe. Naomba watupiwe jicho na wafanye kazi zao bila kusababisha migogoro kwenye maeneo ya kazi. Ndugu wafanyakazi, mimi ni mfanyakazi mwenzenu. Changamoto hizi zote mlizozitaja ni za kweli na ni za msingi sana. Hivyo basi nataka niwaahidi kuwa katika kipindi changu cha uongozi nitashirikiana nanyi kwa karibu katika kuhakikisha tunashughulikia changamoto hizi kwa lengo la kuzipunguza kama sio kuzimaliza kabisa. Ndugu viongozi wafanyakazi, ndugu wafanyakazi, mabibi na mabwana, naomba sasa niingie kwenye lile neno lililotakiwa kusema. Wafanyakazi oye! Ndugu zangu, mimi ni mama na mama ni mlezi, lakini kuna msemo wa Kiswahili unasema masikini hapendi mwana. Maana yake hata kama unataka mwanao apendeze, lakini kama uko maskini utaonekana humpendi mwanao, kumbe huna uwezo wa kumfanya apendeze. Ndugu zangu wafanyakazi wenzangu, kwanza kabisa kama nilivyosema awali, dai hili ni la msingi na la kweli. Mishahara haijaongezwa kwa muda mrefu. Nataka nitamke wazi kuwa mimi binafsi natamani sana kuona kuwa mwaka huu mishahara ya watumishi ingeongezwa, ila kutokana na sababu mbalimbali nimeshindwa kutimiza matamanio yenu kwa mwaka huu. Kama mnavyofahamu, kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa korona, kasi ya ukuaji wa uchumi duniani imeshuka. Kwetu Tanzania, kasi ya ukuaji wa uchumi imepungua kutoka wastani wa asilimia 6.9 hadi asilimia 4.7 mwaka huu. Hii ina maana kuwa uwezo wetu kiuchumi umepungua. Zaidi ya hapo, kutokana na hatua ninazotarajia kuzichukua za kufuta tozo na kodi zinazobugudhi wa Tanzania, mapato pia yatokanayo ya kodi yatanipungukia kidogo kwa muda, baadaye yatapanda. Hivyo basi, kwa kuzingatia hayo yote, imekuwa ni vigumu kwangu, na kwa sababu ndio kwanza nimeingia, sijakaa vizuri, imekuwa ni vigumu kwangu kuweza kuongeza mishahara mwaka huu, lakini nimejitahidi kuangalia mambo mengine kadhaa, bali niliyoyasema ya kupunguza kodi na kufuta tozo mbalimbali za wafanyakazi, na kwa kutambua umuhimu wa wafanyakazi, serikali tunakusudia kuchukua hatua mbalimbali za kuboresha maslahi kwenye mwaka ujao wa fedha, yani mwaka bajeti inayopitishwa sasa hivi, ikiwemo tunakwenda kupandisha vyeo watumishi 85,000 mpaka 91,000 wanakwenda kupanda vyeo, ambao wataigharimu serikali shilingi bilioni 449.